Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Kwa wekundu wa Msimbazi Simba, jana draw imetoka Rasmi kabisa la kombe la shirikisho barani Afrika na tumefahamu sasa Simba inaenda kukutana na nani na nani katika group D, si ndio eh?
Ndio. Kabisa. Yeah.
Wanaenda kukutana na RS Berkane.
Moja hiyo timu kutoka Morocco.
Wako Morocco, yes, ambayo si ndio anachezea Mwamba mwenyewe wa Lusaka.
Mwamba Chama, lakini mtu mmoja alimfanyia kitu kimoja kibaya sana Dennis Onyango.
Nani tena?
Tuisila Kisinda.
Kisinda. Mzee wa mbio kali.
Mbio kali.
Wanamkumbuka yule TK Master mwenyewe, mtu mbaya.
TK Master, wako kwenye hiyo timu.
Lakini Simba wenyewe wako hapo, ASEC Mimosas pia wapo, si ndio eh?
ASEC ni ya Cote d'Ivoire?
Yeah.
Cote d'Ivoire, Lakini pia wapo US Gendarmerie
Yeah, Ivory Coast, yeah. Au Nigeria?
Niger.
Au Niger.
Niger, ya Niger.
Yeah, hii ya Niger. Yeah, okay, ya Niger.
Kwa hiyo mambo ndo kama hayo. Sasa mwenyekiti, nilikwambia tutakuja kuzungumza naye hapa na tayari yu tayari kabisa kuzungumza na Simba Murtaza Mangungu, karibu sana na tuambie mara baada ya kutoka kwa makundi haya na kupangwa kundi D, mmewaona wapinzani wenu, mmepokeaje kama wekundu wa Msimbazi Simba?
Wa klabu ya
Sisi tumeona uandaliwaji wa ratiba hiyo na kamilika kwake kunatoa nafasi kwa sisi wana Afrika Mashariki kuweza kuiona timu yetu ya Simba ikiwa inatuwakilisha huko. Hilo ni jambo zuri, lakini kubwa tu ni kwamba tumejiandaa na tupo tayari kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo na kuwaonyesha namna gani ambavyo sisi huwa tumejipanga kwenye kushiriki mashindano ya kimataifa.
Tegemee nini sasa kutoka kwenu mwenyekiti, kwa sababu Simba miaka miwili iliyopita ilikuwa ni Simba ambayo kiukweli hasa ilikuwa midomoni mwa watu hasa katika kucheza vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, lakini mwaka jana tumeona hali imeenda tofauti kidogo na vile ambavyo mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanategemea. Mnawaahidi nini na ni kipi hasa mnaweza mkatueleza kuhusiana na mipango hii mikakati kwamba Simba itarudi kwenye makali yake na hasa kufanya vizuri kwenye mashindano haya?
Simba ipo kwenye makali yake na haijawahi kuondoka, kwa maana kwamba kupoteza nafasi wakati ule hakuwezi kujenga msingi wa kwamba tuwe tunapoteza mechi zote kila wakati. Ni bahati mbaya kama vile ajali inapotokea, lakini ahadi yetu kwamba tumejiandaa vizuri, wachezaji wako sawasawa, benchi la ufundi limejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, na sisi kwa kushirikiana na wanachama, wapenzi na wapenda soka wa kweli wa Tanzania tutatengeneza mfumo mzuri wa kujenga mazingira mazuri ya timu yetu kushinda, kwa sababu timu yetu sisi tunaijenga kiushindani ili iweze kushindana na timu nyingine na kuzishinda, na tutafanya hivyo. Sisi hatutegemei michongo.
Kwa hiyo unawaahidi nini sasa mashabiki wa Simba wote ambao wanakusikiliza kwa sasa kuhusiana na timu yao katika mashindano ya kimataifa na pale ambako mnawaahidi mtafikia malengo yenu?
Wawe tayari kutoa ushirikiano kwa timu kama ambavyo wamekuwa wakifanya siku zote. Tunategemea sana kupata nguvu kutoka kwao kwa kuwaunga mkono wanaotuwakilisha kiwanjani. Mpira ni burudani, mpira ni sehemu ya kuhamasisha jamii, lakini pia mpira ni kujenga mahusiano. Kwa hiyo tunawashauri, tunawaomba na tunawahamasisha wajiandae kuwa tayari kushiriki katika mashindano hayo, kwa maana ya wao wawe ni mchezaji namba 13 na 12 na namba zinazoendelea zote, kwa sababu mpira una namba zake. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa mashabiki ni sehemu ya wachezaji, kwa maana ya kuwapa nguvu wanaokuwepo ndani ya uwanja.
Katika kundi lenu kuna timu yoyote ambayo mnahisi inawatia mashaka na hata kuihofia katika kundi hilo?
Simba haijawahi kuiogopa timu yoyote, inaweza kucheza na timu yoyote popote. Imecheza na timu za hapa Afrika, imeshacheza na timu za Ulaya na ni jambo la kawaida tu. Simba inaweza kumfunga yoyote popote.
Unaweza kumfunga yoyote popote. Murtaza Mangungu huyo akitoa ya kwake kuhusiana na klabu ya Simba.
Kabisa.
Oruma, mimi natamani kujua kitu kimoja kwako na ili hata Tunu amemuuliza.
No.
Amemuuliza Mangungu. Simba ya miaka miwili iliyopita ile anakuja hapa Ahal, anakuja Soula hapa, AS Vita, pamoja na kuwa tukianzia ile ya Uchebe hata ile iliyokuja hapa katikati. Lakini Simba ya mwaka huu imekuwa sio ile. Yani kuna Watu wanawazungumzia Chama na Miquissone hapo kama wamepunguza kasi. Swali langu nataka kujua kutoka kwako, aina ya kundi waliokuwepo Simba na ubora wa Simba wenyewe ulivyo.
Naam.
Kabla tujaenda kuangalia chochote, wewe unalionaje hilo kundi?
Kwanza niseme inabidi kwanza Simba wenyewe kwanza wakubali, kwa sababu nimemsikia hapo mwenyekiti Murtaza akisema Simba hawajashuka ubora. Umeelewa? Lakini fact ni kwamba Simba wamedrop ubora, sio? Na ndio maana wameangukia kwenye kombe la shirikisho. Kwenye Champions League timu ambayo walipewa wacheza nayo kwa maana ya Jwaneng, Simba alikuwa ni favorite hasa kwa kile ambacho amekifanya kwenda quarter finals mara mbili mfululizo, sio?
Kabisa.
Kwa hiyo Simba alikuwa ni favorite na akashinda mechi ya kwanza ugenini, umeelewa? Lakini Simba akaja kupoteza mchezo hapa kwa Mkapa, eneo ambalo limekuwa ni fortress kwa Simba. Yes, kila timu ikipangwa na Simba ikiwaza kuja kwa Mkapa wanaona ni mazingira magumu. Lakini Simba amekuja kutolewa hapa hapa na Jwaneng. Kwa hiyo cha kwanza Simba lazima wakubali kwamba wame drop kutoka kwenye Champions League kuja kwenye kombe la shirikisho, ina reflect kwamba wame drop.
Kabisa.
Yeah.
Umeelewa? Na wakisha kubali kwamba wame drop ndo wanavyoweza kutafuta solution, kutafuta majibu sasa ya kurejea kule ambako walikuwa. Umeelewa? Uzuri wa Simba ni kwamba wanajua kwa nini
Hapo.
walifika pale juu. Umeelewa? Njia ambazo walipita mpaka wakafika pale juu wanazifahamu.
Wanazifahamu.
Umeelewa? Kwa hiyo tu ni kurejea kwenye drawing board. Umeelewa?
Na kupita mule ambapo kuliwafanya mkafika sana.
Yes, na umeelewa? Yeah, lakini kama hawakubali kwamba wame drop, inaweza pia ikawa ngumu. Yes.
Kugusia kuhusiana na madhaifu waliokuwa nayo Simba katika siku hizi za karibuni. Uzuri wake umezungumza kitu kimoja kizuri kwamba wanatambua kwanza kilichowafikishaga juu, wanakitambua.
Yes. Yeah.
Wanatakiwa wakubali kwamba kuna mapungufu ambayo sasa hivi yapo ili warudi nyuma na kupita kwenye njia sahihi wafike pale juu.
Yeah.
Tuangalie kundi lenyewe.
Yeah.
Unavyoangalia uzito wa lile kundi, ukiachana na hizo shida za Simba, lakini uzito wenyewe kiuhalisia wa lile kundi, kuanzia yule aliyokuwa wa kwanza kule mpaka tunafika huyu wa chini kutoka Niger. Uzito wa ile kundi likoje?
Yeah, ni kundi zito, ni kundi zito kwa sababu kwanza ukiangalia timu nyingi kwenye hili kundi zimetoka kwenye Champions League, zimekuja, yes, umeelewa?
Ndio zime drop hapo. Okay.
Huo ndio ugumu wa kwanza ambao unaonekana kwenye hili kundi. Lakini ugumu wa pili ni kwamba kwa mfano timu kama RS Berkane 2000 no.
Huruma, na kukatisha, sorry. Umezungumzia hapo kwamba ugumu upo na ndo unaanza sasa kuelezea, lakini mwenyekiti amesema kwamba hakuna timu ambayo inafanya nini,
Yes.
Inaisumbua.
inawatisha na wanamfunga yoyote yule.
Na ndio maana Huruma alivyoanza, unajua kitendo tu tukubali. Hata kama wewe una matatizo, unaumwa.
Hauwezi kukubali.
Kwanza njia pekee ya kusolve hilo tatizo ulokuwa nalo ni kuligundua kwamba nina tatizo hili na kulikubali ili ulisolve.
Yeah. Yeah.
Kabisa.
Lakini kama unalo tatizo afu uamini kwamba hili tatizo, utabaki nalo.
Hilo ni tatizo pia.
Yeah.
Ni tatizo pia.
Yeah.
Tuendelee hapo.
Yeah, kwa hiyo RS Berkane 2018 19 walifika fainali dhidi ya Zamalek, wakafunga kwenye fainali.
Ndio.
19-20 wakaenda fainali dhidi ya Pyramid wakashinda. So unaelewa? Timu kama ASEC tunafahamu ni hii ni factory, hiki ni kiwanda cha kuzalisha wachezaji barani Afrika. Kitu kibaya tu kwao ni kwamba wanazalisha sana, lakini wachezaji wanazalisha kwa ajili ya exportation, kwa ajili ya kwenda kuuza nje. Lakini timu kama hii kuzalisha quality players ni jambo la kawaida na wana historia kwenye mpira barani Afrika. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka kwenye hili kundi utaona kwamba sioni kama Simba watapata shida kwenye kuvuka hili kundi. Yes, kwa ninavyoliangalia, na kama Simba watasolve hizo challenges ambazo nimezungumza hapo, sioni kama watapata shida kuvuka kwenye hili kundi. Na ninachokiona sana sana ni wao na RS Berkane, kwa sababu kwenye kundi zinapita timu mbili. Kwa hiyo RS Berkane pamoja na Simba na wapa nafasi kubwa sana kwenye kuvuka kwenye hili kundi. Na unaweza kuona hata jana wakati makundi yanapangwa, unamsikia Pitso wakati Simba inatajwa, akasema ugumu wa hili kundi ni hizi timu kwenda Dar es Salaam Benjamin Mkapa. Umeelewa? Yes, kwa sababu Pitso ameshakuja hapa na shughuli.
Ametoa hiyo kauli.
Yes, amesema kwa sababu yeye ndo alikuwa anacheza ile draw pale, yeye pamoja na Mkuu wa mashindano wa CAF. Yes, ndio alikuwa anasimamia ile draw pale. Baada ya Simba kutajwa, akasema ugumu wa hili kundi, anaona timu ambazo zitakwenda Morocco zitakuwa na wakati mgumu sana kwa RS Berkane, umeelewa? Lakini pia timu ambazo zitakuja, yes, Benjamin Mkapa, zitakuwa na wakati mgumu sana.
Itakwenda Tanzania kwa Mkapa pale.
Kwa hiyo sana sana sana.
Wametuheshimisha. Kumbe Simba wametuheshimisha. Yaani mtu kama Pitso ni kocha mkubwa na historia kubwa, anafundisha klabu kubwa, lakini anakiri kabisa kwamba kuna mtihani kuja Tanzania kucheza kwa Mkapa.
Aya. Yes.
Wametuheshimisha.
Sana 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 sana. Kwa hiyo kikubwa ndo hicho ambacho Simba kwanza wanapaswa kukitazama, kwanza kurejesha ule ugumu wa kufungwa kwa Mkapa. Umeelewa? Wale Jwaneng wamekuja hapa katikati, hilo ni kama wamelitoa hivi. Umeelewa? Baada ya kupata matokeo hapa. Kwa hiyo kama Simba watarejesha hilo na kama wataongeza quality kidogo kwenye kikosi chao. Unajua watu hawataki kusema tu, lakini lazima tuwe kweli kwamba Chama na Luis walikuwa na extra quality ambayo kwa sasa Simba wanaikosa. Quality ambayo Simba walikuwa na hiyo confidence, unaona wanakwenda Ahli Cairo. Umeona Cairo International kwenda kucheza na Ahli. Unaweza kuona quality ya football ambayo Simba wamecheza. Of course wameluzi mchezo, lakini unaona ile quality ya football ambayo Simba wamecheza. Walikwenda away dhidi ya AS Vita. Umeelewa? Wanapata matokeo. Angalia quality ya football ambayo Simba wamecheza kule. Ni kwa sababu ya hawa wachezaji Luis, Chama walikuwa kuna extra quality wanaiongeza kwenye kile kikosi. Yeah.
Na hapo hapo muda bado upo, dirisha dogo mpaka tarehe 15, si ndio, Januari.
Yes.
Hiyo itakuwa tena ni mwakani tayari. Simba warekebishe wapi? Na unaweza ukatoa labda ushauri upi ambako unaona kabisa hapa Simba wanatakiwa wafanye marekebisho ili waweze kurejea katika nguvu ile ambayo walikuwa nayo?
Kikubwa ambacho nakiona ni hilo eneo la creativity. Yes, eneo la ubunifu. Eneo la kutengeneza nafasi. Kwa sasa naona kama kuna challenge kubwa sana kwenye kikosi cha Simba. Na unamwangalia Mwalimu Pablo anajaribu kutafuta solutions kwenye maeneo tofauti tofauti, na hasa eneo ambalo linawapa sana shida Simba ni eneo la tunasema playmaking. Unaona kwa mfano Chama, of course Chama alikuwa anacheza pembeni, lakini Chama ndo alikuwa playmaker wa Simba. Kwenye football kuna eneo tunaliita between the lines. Between the lines ni mbele ya mabeki na nyuma ya viungo wa ulinzi wa timu pinzani.
Wa ulinzi. Yeah.
Lile eneo pale. Sasa lile eneo limeifanya Simba iwe ni hatari sana. Kwa sababu Simba ikiwa na wachezaji wenye uwezo wa kucheza pale, ina uwezo wa kuwa na sustainable attack. Yaani mashambulizi ya mfululizo kwenda kwenye lango la timu pinzani. Umeelewa? Na ni eneo ambalo Chama akitokea pembeni akiingia ndani anaweza akacheza pale. Umeelewa? Luis anaweza akatoka pembeni, umeelewa, lakini anaweza kuingia pale akacheza. Hawa ni wachezaji ambao wameifanya Simba imekuwa ni hatari sana. Mwalimu Pablo amejaribu kutafuta solution kwenye kikosi ambacho yuko nacho, kwa sababu as a coach tunasema wakati mwingine resources ambazo uko nazo lazima ujue namna ya kuzitumia kupata the best out ya hawa wachezaji ambao uko nao. Amejaribu kumtumia Bernard pale, lakini Bernard unaona hana hiyo capacity, hana hiyo quality. Pale kuna profile za wachezaji ambao wanafiti pale, huoni kama hiyo quality Bernard yuko nayo. Watu tulitegemea pengine baada ya Chama kuondoka alikuwa anatajwa Bwalya, yes, kwamba angeweza kufiti ni vizuri na kuweza kufanya hiyo kazi, lakini Bwalya inaonekana viatu vimekuwa vikubwa kwake.
Adali Bwalya. Vikubwa vinampwaya.
Umeelewa? Simba wamekwenda sokoni, wamejaribu kuleta wachezaji, lakini bado wachezaji hawaja click. Naona mtu kama
Banda na Sako ambao wanaonekana wataingia katika hayo maeneo.
yes, unaona mtu kama Pape Ousmane Sakho, unaona kama ni mtu ambaye ana quality, anaweza akacheza hayo maeneo, lakini na yeye amekuwa in and out, in and out. Amekosa ile consistency. Anacheza leo, kesho anakosekana.
Mwendelezo.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna wachezaji ambao Simba imewaleta bado hawajaweza kuclick in vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo kama mwalimu atapata muda wa kutosha kwenye kiwanja cha mazoezi kupata the best out ya hawa wachezaji ambao yuko nao, inawezekana hiyo solutions ikapatikana. Lakini changamoto pia ni kwamba muda haukusubiri.
Kweli.
Yes.
Swala la Chama ndio kama limeshaisha hivyo kwa kipindi hiki cha sasa hivi na dirisha dogo hili la usajili.
Yes, you don't see it.
Maana ilikuwa linazungumzwa kwamba huenda angerejea.
Huoni tu. Yeah, huoni kwa sababu ameshacheza Allies, umeelewa?
Haiwezekani.
Maana hata kama wakimsajili faida kwenye michuano hiyo
Ni kwa ajili ya
Ya
haipo.
kucheza ndani.
Hawezi kucheza kule.
kimataifa, yes, itakuwa haipo tena.
Sasa ukalipe dola 30,000 kwa mchezaji ambaye
Hawezi kucheza kwenye michuano mikubwa inakuwa.
wakwenda kucheza na Dodoma Jiji na kati kina Dilunga wanaweza kucheza Dodoma Jiji wakapata matokeo.
Yeah. Nakuelewa kabisa yani.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo doesn't make any sense kumleta Chama. Yeah.
Kwa sasa
Kwa hiyo ubora wa Simba ulikuwa umebaki kwamba utaendelea kuzungumzwa kwamba Chama na Miquissone ndio walikuwa wanaibeba Simba mpaka sasa.
Huwezi.
Kwa picha ambayo umetuonesha kwa sababu utabishaji wakati kitu kinaonekana pale. Yaani inaonekana kwamba timu inashindwa kwenda ilivyokuwa inaenda mwanzo. Kwa hiyo inabidi tukubaliane na hilo na
Na wakija wakifanya vizuri, labda ikitokea kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho wamefanya vizuri na kufikia hatua nzuri, tutarudi na kusema hivyo tena kwamba Chama na Miquissone.
kama unakumbuka Huruma alivyozungumza, ukiacha kwenda sokoni, anao wachezaji wenye quality, sema hawana mwendelezo. Kama kocha atapata muda wake wa kutumia vizuri kwenye kiwanja cha mazoezi, inawezekana hata hawa waliokuwepo.
Kama watapata wachezaji wengine ambao wana quality nzuri.
Kwa mfano sisi tuna Sako lakini pale yupo nani huyu bwana mdogo nani, kuna Banda pale.
Kina Banda wameletwa.
Banda.
Sasa wao kama Simba waweze kuwatumia hao vijana wale wana quality, sema bado hawajaanza kuionyesha. Kocha anaweza akaitumia hiyo nafasi akiwa mazoezini, wakaanza kutuonesha, na haya yote tunayazungumza
Yeah.
Kwa ni kiasi cha kusubiri na kuona kile ambacho kitajitokeza kabla ya tarehe 15.
kabisa, itakuja kutokea.
Ndio.
Basi hao ndio wawakilishi pekee wa michuano ya kimataifa kwa upande wa vilabu. Hao wanashiriki michuano ya shirikisho. Kumbuka walikuwa wanashiriki michuano ya klabu bingwa, hali ikawa sio nzuri, wakashuka huko chini.
Kabisa kabisa.
Draw imechezeshwa jana na zimepatikana hizo timu, na sasa tunajua safari zao tatu. Simba watasafiri kwenda wapi na wapi? Wanaenda Morocco.
Kana kuna watu wahuni bana.
Kabisa kabisa.
Kuna mtu kaniandikia anaambia mwenyekiti wa Simba anajua kuishi na mgonjwa. Watu wahuni.
Anabembeleza.
Watu wahuni.
Tarehe 13 sio mbali Sudi, na wanaanza na ASEC
Wapi?
Kwa Mkapa.
Mimosas. Kwa Mkapa, yes, kwa
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
dimba la Mkapa tarehe 13 sio mbali.
Nyumbani pale.
Yaani sio mbali kabisa, kwa hiyo mambo ni mapema mapema tu, maandalizi.